Wakati sisi tukipambana na kutokomeza ukeketaji kwa wasichana, lakini bado kuna baadhi ya jamii na baadhi ya makabila wanaendeleza swala hili. Daily News Digital imepata fursa ya kuzungumza na wasichana walionusurika na masuala ya ukeketaji.
Changamoto yani pale jamii yetu kama inavyo, yani jamii na wazee wa mila walishaweka yani kama sherehe yao ni kama ni ukeketaji. Usipokeketwa unaonekana jamii yako kama inataka kukutenga.
Mtoto wa kike nimekuja kugundua ni mtu ambaye ana akili sana, sema tu jamii haifahamu.
Lakini unahisi changamoto gani ambazo wanapitia watoto wa kike au hata wewe changamoto gani ambazo unazipitia?
Changamoto watoto wa kike tunazopitia ni nyingi sana, nikiwemo mimi. Kwa sababu gani? Unakuta pale kijijini wazazi hawana elimu ya kutosha kuhusu watoto wa kike na jinsi ya kukaa au kuwalea watoto wa kike. Mzazi anamchukulia mtoto wa kike kama wa kiume, na mara nyingi waga hawawapi watoto wa kike mahitaji yao ya muhimu. Mfano mimi niseme upande wangu, yani upande wa nyumbani, mamangu hata leo ukienda ukamuuliza pedi inauzwa shilingi ngapi hajui, hajawahi ninunulia nguo za ndani nini, kila kitu, yani mahitaji yangu karibia yote najifanyia mwenyewe.
Lakini pia kuna swala zima la ukeketaji kwa wasichana wadogo. Wewe kama msichana unalizungumziaje swala hili?
Swala la ukeketaji, mi kama mimi nilinusurika, lakini japokuwa najua kuwa nimekeketwa, lakini kwa kama bahati yangu. Ninachoweza kusema ni kuwa mimi nilikuwa naomba wazazi, hasa jamii kama zile za kwetu, hasa kijijini, wapewe elimu ya kutosha. Ndio nafurahia sana na napenda kuwapongeza hasa serikali yetu na mashirika kama vile Plan International kwa elimu wanaotupa shuleni kuhusu madhara ya ukeketaji na haki zetu za msingi. Kiukweli wametuelimisha sana, na baadhi ya watoto wa kike sasa hivi wanasema hawezi wakakeketwa, lakini changamoto inakuja kwa wazazi. Mtoto wa kike unaweza ukakataa, mfano mimi nilikataa kabisa, lakini sasa kwa sababu ya kelele nyumbani, kugombana na wazazi kila siku, kwa mtoto wa kike anaamua tu aende afanye ili kumridhisha mzazi.
Unafikiri kwa nini swala hili la ukeketaji bado linaendelea kuwepo katika jamii?
Linaendelea kwa sababu inasemekana ni mila na desturi hasa za jamii kama vile Wakurya, na Wakurya wanakeketa watoto wa kike kwa sababu nyingi. Cha kwanza, kulingana na mila na desturi, mtu alokeketwa akiolewa yeye ndo anafungua mlango kwa baba mkwe. Cha pili, kwenye harusi, hasa zile harusi za kitamaduni, mtoto wa kike alokeketwa waga anapewa heshima sana kuliko ambaye hajakeketwa. Kama hujakeketwa hata kwenye chakula wanakuja wanakurushia tu chini.
Lakini umesema kufungua mlango kwa baba mkwe, nafikiri kitu kama hiko ulichozungumzia, si ndio? Yaani hii inakuwaje?
Yaani inakuwa vile tuseme umeolewa leo, kesho asubuhi unakuwa wa kwanza wewe na mume wako unaenda unafungua geti.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amekutana na mawaziri wa nchi mbalimbali za jirani ili kujadili namna ya kutokomeza ukeketaji katika jamii. Je, serikali imeweka mipango gani kutokomeza ukeketaji katika jamii?
Tumetengeneza National Anti-FGM Strategy, yani mkakati wa kupambana na masuala ya ukeketaji pamoja na mpango kazi wake wa utekelezaji, ambao mkakati huu tumeuanza mwaka 2021 mpaka 2025. Unahusisha nini? Utahusisha masuala mazima, tunatoaje elimu kwa jamii, lakini tunazihudumiaje jamii ambazo zimekuwa manusura wa haya mambo ili waweze kurudi kwenye saikolojia nzuri na kujiamini.
Nini madhara ya ukeketaji katika jamii?
Wengine wanakufa, wanapoteza damu, wanapata maambukizi, wanashindwa hata kuzaa. Kwa hiyo lazima pia tuelimishe upande huu kwa viongozi walioko kule ambao wanakuwa wanafanya masuala hayo ya siasa.
Sebastian Katiku ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya watoto, pia ameelezea maadhimio ya kutokomeza ukeketaji na pia utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya kutokomeza ukeketaji.
Sisi kama nchi mwaka 2021 tulitengeneza mkakati wa taifa wa kutokomeza ukeketaji ambao utadumu kwa kipindi cha miaka 4 mpaka mwaka 2024 25. Lakini sasa hivi tunautekeleza huo mkakati. Lakini jambo lingine ambalo tunalifanya kwenye eneo la kutokomeza ukeketaji kupitia mipakani, Tumetengeneza mpango wa pamoja wa nchi za Afrika Mashariki na Kati wa namna ya kutokomeza ukeketaji kupitia mipaka. Kwa tunachofanya, tunakutana kwenye vikao vya ujirani mwema kati yetu sisi na nchi ya Kenya, hasa upande wa Tarime, kwa sababu kuna kiwango kikubwa sana cha ukeketaji. Kwa hiyo tumekuwa tukikutana, na hadi sasa hivi kwa kipindi cha mwaka mmoja kumekuwa na vikao 16 tofauti ambavyo wataalamu kutoka nchi hizi mbili wamekuwa wakikutana, wanabadilishana mawazo, wanapeana uzoefu, lakini vile vile tunatengeneza na utaratibu wa namna ya kuwadhibiti watu ambao wanavuka mipaka kwa ajili ya vitendo vya ukeketaji.
Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kama Daily News Digital. Mimi ni Shununa Haji.